Aya, nafikiri tusonge kidogo hapo hapo mbele, ndio wale wengine wote waonane. Ama hapa ni sawa? Wewe simama tu hapo. It's okay. It's okay, it's okay, it's okay. Bas, watu wa Kieni hamjambo? Kieni moriega. Mwathani agocwo. Ngai no mwega. Hĩndĩ ciothe. Hebu nione kwa mikono, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi watu wa Kieni, mimi nataka niseme kwanza asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kabaru. Sawa sawa. Leo tumekuja hapa kanisani na tumekuja kwa mwaliko wa makanisa yenu ya hapa, hata ingawaje hatujapata nafasi ya ibada sawasawa pamoja na nyinyi, lakini pale ndani ya kanisa hii ya mabati, hiyo maombi tumeomba imefika mbinguni. Watu wa Kieni, mimi nimekuja hapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa kufungua mambo ya barabara, mimi nimekuja hapa mambo ya stima, mimi nilikuja hapa mambo ya Technical Training College. Mimi si mgeni hapa Kieni. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie, ile deni tuko naye na watu wa Kieni ni deni ya maji. Na mimi nataka niwahakikishie ile tulikubaliana na rais ya kwamba lazima tutengeneze damu mbili ya hapa Kieni ya karibu bilioni 20 ili watu wa Kieni wapate maji. Hiyo kazi nitahakikisha ya kwamba tutaitimiza. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie leo tumekuja kanisani. Hata ingawaje tunaelewana. Mimi nataka niwaambie hawa wa jamaa ya kwamba we have made a decision and we are not going back and we will not retreat and we will not surrender because we are determined to change the destiny and the fortunes of ordinary citizens of our republic. Watu wa Kieni, mnasema hii safari tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja. Nimewaambia safari hii hatuwezi kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Kwanza tutaongea mambo ya mtu ambaye hana kazi. Kwanza tutaongea mambo ya mama mboga mpaka apate pesa ya kufanya biashara, apate mahali ya kufanya biashara, mkulima apatiwe vile anaweza kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yake na kuwe na soko ya sawasawa. Ndio tutaongea mambo hiyo ingine, na hatuwezi kurudi nyuma, my friends, mjipange. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Kieni ni Hustler Nation. Hebu nione wale wanasema Kieni ni Hustler Nation. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu. Tuihamwe. Tuihamwe. Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi hapa William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Siku ile mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, mliona mtu ya kitendawili? Mliona ule watermelon? Mliona hawa saa hii wanazunguka zunguka hapa? Mimi nawaambia hivi, Vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na nyinyi mpaka mpate haki yenu, mpaka mwenye hana kazi apate kazi, mpaka yule ambaye biashara yake ni ndogo tumsaidie kuinua biashara yake. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wameharibu muda ya serikali yetu. Tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, si mnajua hivyo? Tulipanga mambo ya housing, vijana wapate kazi. Tukapanga mambo ya universal health coverage, tuondoe shida ya nyinyi kulipa madeni hospitalini. Tukapanga mambo ya kilimo na food security, wakulima wasaidike, ndio tuweze kuzalisha chakula na tuweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Lakini hawa watu walikuja wakasabotage mambo ya Big Four, wakatuletea rege, wakatuletea BBI, mambo ya upuzi, na sasa tumepoteza muda wa 4 years. Lakini si Mungu ni wa ajabu? Mungu alisimamisha rege ama hakusimamisha rege? Si Mungu alitusaidia kusimamisha rege? Mimi nawaambia jameni, tuko pamoja na tutaendelea pamoja, na sisi wote ni ndugu moja. Tuko pamoja. Mnajua tumeweka mipango mingi hapa kwenu Kirinyaga, sawa sawa. Tumeongeza wale watu wako na stima, mpaka sasa tumefika 90% ya watu wa hapa tumewawekea stima. Hapa hapa kwenu tunajenga damu kubwa ya Thiba ambaye itaongeza maji. Tutafanya mambo ya kilimo, ekari ingine 10,000 ya mchele, hiyo damu ikikamilika, ndio tuzalishe chakula, tupunguze gharama ya chakula, ndio maisha iweze kusonga mbele. Watu wa Kirinyaga, tuihamwe, tuko pamoja. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ili kuondoa msongamano wa magari, barabara hii kutoka pule Kenol mpaka ifike Maroa tutaifanya iwe dual carriageway, na munaona inaendelea. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi najua bado kuna kazi nyingi ambazo hatujakamilisha, si ni kweli? Watoto wengi wako nyumbani hawana